Msikilizaji na mtazamaji, bila shaka unakumbuka kitu ambacho kilikuwa kimesemwa mara mwisho kwenye usikilizwaji wa kesi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Antipas Lissu, kesi ya uhaini ambayo inamkabili kwa hivi sasa, ambapo upande wa jamhuri waliwasilisha moja ya maombi kwa mahakama kwamba kesi ile ilibidi kuahirishwa kutokana na maombi ambayo upande wa jamhuri wakiongozwa na mkurugenzi wa mashtaka DPP, maombi ambayo yalikuwa yamewasilishwa Mahakama Kuu kwa mashahidi upande wa jamhuri wasiweze kujitokeza mahakamani, kwa maana kwamba waweze kusikilizwa bila au waweze kutoa ushahidi wao bila kuonekana. Sasa na hakimu akawa ameahirisha ile kesi na kusema mpaka uamuzi wa Mahakama Kuu utolewe, halafu ndio hapo sasa wataweza kuendelea. Sasa bana, uamuzi umetolewa na Mahakama Kuu chini ya Jaji Hussein Mtembwa kuhusiana na maombi ambayo yaliwasilishwa na mkurugenzi wa mashtaka kama ambavyo nimekwambia hapo awali. Na maamuzi ambayo yametolewa ni kwamba Mahakama Kuu imeamuru mashahidi wa kesi ya uhaini na mkabili mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu ambao wanatarajiwa kutoa ushahidi. Kwanza ametaka walindwe, unaona kwa kutoa ushahidi wao kwa kificho bila kuonekana na majina yao kutokutajwa mahakamani wala taarifa zao zinazoweza kuwafanya wakatambulika pia zisitolewe. Taarifa hizo zikiwemo za wao wenyewe, familia zao, marafiki zao na watu wengine wa karibu yao. Taarifa zao inabidi zisitolewe, unaona. Kwa hiyo majina hayatasikika yakitajwa. Zaidi na zaidi unaweza kukuta labda unasikia tu maneno kama X, Y, shahidi hivi, shahidi vile, lakini hutasikia jina likitajwa kwamba labda fulani bin fulani, unaona. Lakini vile vile ni kwamba taarifa zao zisisambazwe, yani taarifa za mashahidi hawa hazitakiwi kusambazwa kwa maana ya kuchapishwa wala kutangazwa na chombo chochote cha habari mpaka mahakama kama itatoa ridhaa. Kwa bila ridhaa ya mahakama hakuna kusambaza taarifa za hawa mashahidi ambao watakwenda kusikilizwa, unaona. Kwa hiyo kwenye kesi ambayo inafuata upande wa Tundu Lissu usitegemee bwana kuwasikia, kuwaona mashahidi, unaona. Zaidi na zaidi watakuwa ni kwa kificho. Lengo ni usalama wao kutokana na kile ambacho kinaelezwa kwamba wanaweza wakaathiriwa au watu wa upande wa huu upande mwingine, kwa maana ya upande wa Tundu Lissu, au watu ambao labda wanaweza wasipende ushahidi wao, basi wanaweza wakawadhuru endapo wataonekana, au wanaweza wakazuru familia zao, unaona. Ndio maana sasa hata marafiki zao kiufupi, ndio maana unaona mahakama imeamua kuwalinda. Kwa hiyo ipo hivyo. Kwa wale ambao mlikuwa mnasubiri kuona ni kipi ambacho kitaamliwa, maamuzi ndo hayo hapo. Yote kwa yote, tukae tusubiri kesi inamkabili Tundu Lissu, kesi ya uhaini itaamliwa vipi, itaishaje? Mimi hapo sina discussion kwa sababu sakata lenyewe bado lipo mahakamani.